Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, huu ni mchakato uliokamilika katika kipindi hiki cha michezo. Hii ni michezo inayokuja asubuhi njema ya sasa hivi. Leo ni siku ile iliyokubuu na kuangalia michezo iliyotokea jana, leo na usiku. Yes, michezo yetu ni mizuri sana, unaweza kuipenda usiipende, lakini kwa vile wewe ni Simba na Yanga, tukiongelea mambo ya Simba lazima wa Yanga utaponda, wa Yanga utaipenda, wa Yanga tukiongelea yenu wa Simba ataiponda, wa Yanga ataipenda. Yeah, mambo mazuri yanakuja tu kila siku kuhusu Simba na Yanga. Usajili wa Simba na Yanga umekuwa pasua vichwa katika nchi ya Tanzania, huku Simba ikitangaza mchezaji mmoja kutoka Brazil ambaye ni forward, ni beki, alafu kuna mchezaji mwingine ametoka Sudan, kuna mchezaji mwingine ametoka Singida United, au ingizo jipya hilo. Lakini vile vile kiulizo ni kwamba je, Ajibu anaenda wapi? Okay, tunakuja kwa ajili ya Ajibu. Ajibu mama yake mzazi ambaye amemwambia hili hapa. Kabla ya kunisikiliza, kama kusubscribe subscribe, kama kulike like, kama kucomment comment, kama kunijua jina langu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Okay. Nimeze mate. Yes, hii ni habari mpya iliyotujia leo kusikia habari ya Ibrahim Ajibu ambaye alitoka Simba mwaka 2000 na ngapi ila kaja Yanga kwa kuchezea misimu miwili ambaye ni miaka miwili. Hiyo miaka miwili aliyochezea Yanga ndiyo iliyomfanya Simba chukua ubingwa, yeye hajachukua ubingwa hata mmoja. Lakini sasa huyu Ibrahim Ajibu bado anatangatanga aende wapi? Wanasema wamempa masaa au siku 7 wale wa Yanga ili aweze kusaini pale, lakini kule Simba wanasema tumempa siku 2. Je, inakuwaje huo mchongo? Huo mchongo ni kwamba ni kitu gani? Ni kwamba huo mchongo umefikia patamu. Kumbe Ibrahim Ajibu anasuasua kusaini huku na kule. Kwa sababu gani? Wazazi ndio washabiki wa Yanga. Yeye hatujui kwa ni shabiki wa timu gani. Hata kipindi kile naenda Yanga nasikia wazazi ndio walimkoma au kumlazimisha kwa lugha yetu ya Kiswahili. Hii ni habari ambayo tumeipata chini ya kapeti, ambaye Ajibu mpaka sasa hivi natikisa kichwa aende sehemu gani. Lakini kwa wewe kama wewe mwandishi, kwa msikilizaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Habari ni kwamba Ibrahim Ajibu baada ya kuja kitita kutoka kwa TP Mazembe alisema ni ndogo, lakini sasa hivi anafurahi kwenda kwenye timu ya Simba Sport Club, yeye kama yeye, ili akacheze Simba Sport Club. Simba Sport Club. Iliyopo ni kwamba, sikieni maneno mazuri yanakuja baada ya wewe kusikiliza ukweli uliopo hapa. Hapa hii ni asubuhi, najua upo na kunywa chai, wengine wapo wanabeba zege, wengine wapo wanafurahi, wapo mashambani wanalima, wengine ndio wapo kufanya mapenzi hata muda huu. Da, inasikitisha maana wengine wanafanya mapenzi sasa hivi wamelala vitandani, wana uhakika na hela, wakati ndio hivyo, yani muda asubuhi wanasema kazi kwanza asubuhi, ndio vile vile mahesabu baadaye, mahesabu ya mapenzi yanakuwa baadaye baadaye. Kama kwenu ni joto, shauri yenu, wengine ndio hivyo hapo yani. Yaani haya matatizo yamekuja Ibrahim Ajibu. Sasa inasemekana kwamba Ibrahim Ajibu kaikacha Yanga, kaikacha Yanga, kaikacha Yanga naelekea Msimbazi. Je, wazazi atasemaje? Mama wa Ibrahim Ajibu amesema must be ujoin na Yanga Sport Club. Yanga Sport Club. Hii ni habari ambayo ni breaking news. Usisahau kutufuatilia sisi, maana sisi ndio habari tunazitoa ambazo hazifanani na TV nyingine kwa sababu yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.